Leo kumekwisha kukucha hapa kwenye viwanja vya Benjamin Mkapa na tayari jogoo limekwisha kuwika kwa wananchi, ni wao tu kufika hapa kwenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa ambao unakwenda kutoa picha kamili ya nani anakwenda robo fainali kati ya Young Africans ama MC Alger. Mchezo huo ni kuanzia majira yale ya saa 10 kamili za jioni kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa hapa. Langu jina ni Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Trend. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Hivi sasa ukiwa na shilingi 1000 za Kitanzania unaweza kuweka mkeka wako kupitia Betika na kubeti kuanzia mechi tatu. Ni wapi kwengine kama sio Betika? Lakini pia kama unahitaji manukato mazuri, hakikisha unafika kwenye maduka yale ya Rhino Perfume, wanapatikana Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala. Fika hapo kwa ajili ya kujipatia manukato mazuri kutoka Rhino Perfume kwa bei rahisi kabisa. Kama ambavyo nimekujuza, Mpenja TV tunazungumza michezo na tayari tumefika hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Lengo ni kukujuza yale ambayo yanaendelea hapa. Tayari kwa wingi kiasi chake, usalama ni wa kutosha, vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa, lakini pia kama ambavyo unashuhudia ndiyo muda sahihi ama muda rasmi kwa wananchi kuanza kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ukiwa na ulinzi madhubuti kweli kweli. Hapa foleni inaanza kwa ajili ya kuingia ndani ya uwanja kwenda kushuhudia mchezo huo ambao unakwenda kuanza majira yale ya saa 10 kamili za jioni, mchezo ambao utakwenda kutoa taswira ya nani kwenda kufuzu hatua ya robo finali. Ukiacha hamasa kubwa ambayo imefanywa na meneja habari na mahusiano wa klabu hiyo Likamwe, tupate nafasi ya kuzungumza na wananchi ambao wamejitokeza hapa leo hii. Habari, unaitwa nani?
Salama salama. Naitwa Habili Samson Ponda.
Umefika saa ngapi hapa?
Hapa nimefika saa 1.
Yote ni kwenda kuwashuhudia wananchi.
Naenda kuangalia wananchi hapa.
Matarajio yako?
Ah, tunashinda pointi 3 muhimu.
Asante. Hao ni wananchi na tayari mageti yanafunguliwa hapa kwenda kuingia ndani ya uwanja kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo. Foleni kama ambavyo inashuhudiwa, wananchi wakiwa wamefika hapa, hali ilivyo ama hali inavyoendelea. Mpenja TV tunazungumza michezo. Bana, uko vizuri?
Mambo vipi?
Wananchi wanatoboa leo?
Kama kawa.
Kweli wanatoboa?
Ndo maana yake.
MC Alger wanazitaka
2-2 bila kama kawa, wanakufa mapema.
Kama kawaida, yani lazima ale mbili.
nani na nani?
Mwarabu lazima ale mbili.
Wanakufa mapema.
We Mwarabu na yeye anataka.
Mzizi lazima waweke.
Mwarabu lazima ale mbili leo.
Amini usiamini.
Leo Aziz Ki lazima atupie, Mzize lazima atupie.
Lazima atupie.
Goli ni mbili tu.
Waarabu wenyewe wanasema wamejipanga, wanazitaka hizo hizo alama.
Yaani kama wamejipanga, sisi tumejipanga mara mbili yao.
Hapa acha wajipange, hapa ni gusa,
Alafu sisi tuko nyumbani. Kwa hiyo watake wasitake, Waarabu lazima wakalie mbili.
Mnawagusa
tunaachia.
Tunawagusa, tunaachia, afu tunawafuata kwao huko huko. Hiyo ndio Yanga.
hebu nipangie kikosi ambacho watamani kianze leo.
Kikosi kama kawaida. Kikosi kama kawaida, anaanza Diarra. Diarra ukienda kuna Diarra, kuna Kibwana, huku kuna Boka, kuna Jobu, kuna Ibrahim Bacca. Kuna mzee baba mwenye nyumba mwenyewe, mzee Aucho, huyo Aucho baba mwenye nyumba.
Sio daktari tena.
Huyo mzee Aucho daktari huyo wa mpira. Alafu kuna Mudathiri Yahya, kuna Pacome, kuna Aziz Ki, kuna Mzize, Malizana Dube. Hicho ndio kikosi chenyewe cha mauaji.
Hapo ngapi?
Yanga 2, wao 0.
Wamekwisha. Bana, uko vizuri?
Fresh fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Niga.
Umefika saa ngapi hapa?
Hapa imefika saa 3.
Saa 3. Malengo ni kwenda kuwashuhudia wananchi wakifuzu hatua ya robo finali.
Ni kweli vile iko hivyo kwa ushindi mzuri.
Hebu waambie neno moja kikosi chako cha Yanga.
Si kikubwa kwamba tunashukuru Mungu kikosi chetu kiendelee tu vizuri na leo ushindi kama wote kama unavyoona asubuhi tu.
Tatu tatu tatu.
Inshallah. Asante.
Bana, wana michezo, hii ni foleni ambayo inaendelea kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, wananchi wakiwa hapa tayari mapema kabisa wamefika kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huu ambao unatarajiwa kwenda kuanza majira yale ya saa 10 kamili. Kwenye listi ya kundi pale kinara ni Al Hilal akiwa na alama zake 10, lakini anayefuatia ni MC Alger akiwa na jumla ya alama 8, halafu Young Africans akiwa na jumla ya alama 7. Nani anakwenda kuvuna alama 3 leo hii? Tuungane kwa pamoja, Mpenja TV tuko hapa kabla na baada ya mchezo huo.